Upendo, upendo, naomba ushinde. Upendo, upendo, naomba ushinde moyo. Upendo, upendo, naomba ushinde. Upendo, upendo, naomba ushinde moyo wangu. Umenikaba, naona raha nimeshazidiwa, gumu kuficha raha umenielemea. Umenikaba, naona raha nimeshazidiwa, gumu kuficha raha zimenielemea. Nimeshazungukwa, muda unakatika, panapo upendo moyo unatamani, na mimi fukoni thamani sina. Yeah. Nimeshazungukwa, muda unakatika, panapo upendo moyo unatamani, na mimi fukoni thamani sina. Yeah. Hey, yeah. Oh, oh. Nimegoma sitaki ushauri, japo najiuliza maswali, kwa nini unaliza, unawaumiza na kuiona ngumu safari. Nimegoma sitaki ushauri, japo najiuliza maswali, kwa nini unaliza, unawaumiza na kuiona ngumu safari. Upendo, upendo, naomba ushinde. Upendo, upendo, naomba ushinde moyo. Upendo, upendo, naomba ushinde. Upendo, upendo, naomba ushinde moyo wangu.
Napitia nyingi changamoto, napitia mingi misoto, napitia vingi vikwazo, kumuacha ndo siwezi. Nisipomwona silali, akili haiwi sawa. Yeye ndo dakitari, anatosha kunipa dawa. Japo wazazi wanakuja juu, hataki niwe naye.
Nimekuja hapa sijakukuta. Nimeenda hadi nyumbani kwako nimekuta umefunga mlango. Ulikuwa umeenda wapi?
Ruby, hata mimi nilikuja pia sikukukuta. Hiyo pale ulikuwa tumekutana njiani. Nilitoka nyumbani kwa Kindege. Hata hivyo kakako alikuja nyumbani.
Amenifokea sana, akaniambia maneno mengi sana na hataki ukaribu na wewe. Sijui tunafanyaje.
Hata mimi leo mama nyumbani aliniita na kuniambia hivyo hivyo, hataki mimi niwe na mahusiano na wewe. Nahisi ni kaka ndiye aliyemwambia.
Usijali Ruby, mimi naamini unanipenda na mimi nakupenda sana tu, hivyo nimepanga nije kwenu kuja kujitambulisha.
Kweli?
Kweli.
Nitafurahi sana.
Mimi naamini nikija kwenu, yaani haya maneno maneno yote yataisha.
Asante sana kwa kila kitu Lameck. Nitafurahi kweli kuja nyumbani kujitambulisha. Mwenyewe sipendi hivi tunavyozuiwa kukutana wala kuwa na mahusiano. Nimefurahi kwa kila kitu.
Na mimi nimefurahi. Nakupenda sana.
Nakupenda zaidi Lameck.
Kweli. Sawa.
Nimegoma sitaki ushauri, japo najiuliza maswali, kwa nini unaliza, unawaumiza na kuiona ngumu safari. Upendo, upendo, naomba ushinde. Upendo, upendo, naomba ushinde moyo. Upendo, upendo, naomba ushinde. Upendo, upendo, naomba ushinde moyo wangu.
Ruby.
Abe kaka.
Emka. Umetoka wapi?
Nimetoka tu kutembea tembea.
Kutembea?
Ndio kaka.
Labda nikwambie kitu kimoja tu. Mimi ni kaka yako. Na unayoyafanya mimi nayajua. Yule mtu ambaye umeingia naye kwenye mahusiano hata kupeleka wewe popote pale. Na yeye taarifa anazo, nilishamwambia aachane na wewe. Sasa kama unapenda usalama wake, achana naye huyo mtu. La sivyo nitakuja kumfanya kitu atakuja kushangaa dunia ilivyo.
Lakini kaka, nampenda sana Lameck. Na kuna malengo mengi tuliyojiwekea.
Malengo?
Ndiyo.
Hivi ye mwenyewe pale alipo hana malengo yoyote hapa, alafu aje aweke malengo na wewe? Sasa basi nakwambia hivi, yule mtu sisi hapa hatumtaki.
Lakini kaka, kumbuka upendo wa dhati si mali wala fedha, ni kuridhiana tu kwa mioyo. Nimekubaliana na hali yoyote aliyokuwa nayo Lameck kwa sababu nampenda.
Mimi nimeshaongea, nimemaliza. Sasa endelea kumng'ang'ania huyo mtu wako, litamkuta jambo. Emtoka.
Upendo, upendo, naomba ushinde. Upendo, upendo, naomba ushinde moyo. Upendo, upendo, naomba ushinde. Upendo, upendo, naomba ushinde moyo wangu.
Kindege ndugu yangu.
Niambie mwana.
Jana nilipotoka nyumbani kwako nilikutana na Ruby njiani. Nikaongea naye, naye anasema alikuja hadi pale nilipokuambia tukutane, hakunikuta. Kaenda hadi nyumbani pia hajanikuta vile vile. Lakini naye ana changamoto kama za kwangu mimi, sababu niliongea naye kwamba kakake alikuja akanipigia marufuku sana kuwa na yeye, hata mama yake amekataa kabisa mahusiano mimi na yeye. Lakini mi bado nampenda sana Ruby, na nilimwambia kwamba anahitaji kwenda kwao kwenda kujitambulisha, na yeye alipokea kwa furaha sana. Hivyo hapa nipo mbioni ili niende kwao kujitambulisha ndugu yangu.
Sasa mbona kama vile kuna kipengele sasa? Sasa utajitambulishaje kwao ingalikuwa hawataki? Wewe uwe na mtoto wao. Inakuwaje kwaje sasa hapo mwana? Basi sijakuelewa kabisa.
Lakini unajua vizuri kwamba mimi nampenda Ruby. Naye ananipenda pia. Mimi naona kujitambulisha itakuwa jambo rahisi, labda mama yake apendi hivi tunavyoibana ibana. Bora nikafahamike kwenye familia yao. Na mimi watanipokea tu.
Sawa, ndio nampenda, lakini si unaona changamoto yenyewe unaopitia. Familia yake yenyewe haikutaki. Sasa unampendaje mtu ambaye familia yake haikutaki? Unaona? Haya, utafanyaje mafuja yako? Yaani hapo lazima uumize kichwa mpaka washawishi wale. Kukurupuka. Unafeli, umpate yule.
Nisikize Kindege. Mimi najua nataka nikatishe tamaa. Lakini amini mimi nitaenda, nitajua huko huko. Ila nitaenda tu.
Sawa, ndio utaenda, lakini tulia kwanza. Seti mipango yako sawa. Unaona, ukisha seti mipango yako sawa, ukienda pale unajua kabisa umeenda kamili kabisa. Unaona? Lakini ukienda nusu nusu watakukataa wale. Unajua familia yenyewe ile ya pesa, yaani ni matajiri. Kwa hiyo ukienda kinani kindezi ndezi wanakudharau.
Basi mimi nimekuelewa ndugu yangu. Nitaenda, nitafuata mambo masharti yote ambayo yanahitajika.
Ah, basi sawa, ndio inabidi ufanye hivyo sasa. Kurupuka. Ah, mimi nimeshamaliza. Ndio hivyo.
Sawa ndugu yangu.
Kindege, mimi ni mtu mmoja mstaarabu sana, tena sana tu, na huwa sipendi kabisa kumuona mtu anaingilia katika familia yangu. Ruby ni mdogo wangu mimi, kwa hiyo ninapomuona Ruby anaharibika huwaga sipendi kabisa. Wewe kwa jinsi unavyoona, yule rafiki yako atampa nini mdogo wangu? Hadhi yake ni sawa na kuwa na mdogo wangu? Yaani mnaonekana kabisa, yani nyie mmekuja hapa, yani mpo hapa kwa ajili ya kumharibia maisha tu mdogo wangu. Hamna mbele wala nyuma. Eh? Alafu anataka awe na mdogo wangu, atampa nini yule? Au ndo kwa anataka aende akamfubaze, afubae? Eh? Sasa nikwambie kitu kimoja. Kaa chini na rafiki yako mweleze. Mwambie aachane na mdogo wangu. Nitakuja kumfanya kitu kibaya. Mimi sio mkorofi kama nilivyokuambia. Mimi ni mstaarabu sana. Lakini ninapoona mtu anakiuka maagizo yangu na kuaga mtu mwingine kabisa. Mwambie rafiki yako aachane na mdogo wangu. Nitampoteza. Na hicho anachotaka kukifanya kitakuja kumtokea puani. Mwambie kabisa.
Napitia nyingi changamoto, napitia mingi misoto, napitia vingi vikwazo, kumuacha ndo siwezi. Nisipomwona silali, akili haiwi sawa. Yeye ndo daktari, anatosha kunipa dawa. Japo wazazi wanakuja juu, hataki niwe naye sababu tu yeye masikini, mimi wa juu, hawataki hawataki. Yeye oh, mwenzenu nimependa oh, yeye Kumuacha ndo siwezi. Nikilala nawaza mapenzi, nikiwa nakula nawaza mapenzi, chochote nachofanya nawaza.
Shikamoo mama.
Sijafuata salamu yako wala sihitaji shikamoo yako. Umenielewa? Sikiliza wewe kijana, nimekufuata hapa leo kiustaarabu. Achana na mwanangu. Tena ninamaanisha. Umenielewa? Na ole wako ni kuona unaendelea na mwanangu.
Mama, samahani, maana nilikuwa na process nataka nije nijitambulishe.
Wewe kijana na akili kweli? Yaani wewe hujajitambulisha kwangu? Hivi hivi ulivyo hivyo, una hadhi ya kuwa na mwanangu wala kuingia kwenye familia yetu? Tena koma na ole wako nikuone na mwanangu, nitakufanya kitu kibaya, hutakuja kusahau katika maisha yako. Tena koma.
Upendo, upendo, naomba ushinde. Upendo, upendo, naomba ushinde moyo. Upendo, upendo, naomba ushinde. Upendo, upendo, naomba ushinde moyo wangu.